Kwa wale wote ni wageni, tunawakaribisha pale Kingdom Embassy. Yesu Kristo ni Bwana, ametusaidia na tumeiona siku njema katika jina la Yesu. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa muda ule ambaye uko mbele yangu mchache, nataka tuongee kuhusu spiritual insurance. Spiritual insurance, bima ya kiroho. I think bima ni insurance. Bima ya kiroho. Spiritual insurance, bima ya kiroho. Insurance ni nini? An insurance is an arrangement by which a company or a state undertake to provide a guarantee or compensation for specified loss or damage or illness ama death or return for payment of a specified premium. Bwana Yesu asifiwe sana. Naposema insurance ama bima, ni mipangilio ambayo inaweza ikapangiliwa na kampuni ama ikapangiliwa hata na a state ili iweze kukugarantii ama kukuhakikishia kwamba unaweza kuhudumiwa wakati umepata majira ama madhara ama kumekuwa na kifo ama ni aina ya kubaliko, yani mlango fulani ambayo umefunguka kwa wewe kufanya jambo fulani. Umekuwa insured, umegarantiwa kwamba hii kitu ninachofanya kwamba mwishowe kiko na malipo ama naweza nikarudishiwa. Bwana Yesu asifiwe sana. Na ndio maana sote tulio hapa kuna watu tofauti tofauti ambaye tumeinsure vitu vyetu ama tumevilipia bima, tumekata bima. Kama ni biashara umeikatia bima, in case kumetokea hatari ya moto, unaenda pale unalipwa kiwango cha ile mali ulikuwa nayo. Wale tuko na magari, tuko na tuktuk, tuko na motorbikes, tumekatia bima. Kuna wengine tumekatia bima hata manyumba, kuna wengine tumekatia bima hata masomo ya watoto, vitu vingi ambavyo mwanadamu anafanya. Na ni kweli baada ya muda unakuta kama ile bima ama ile insurance uliyokata ilikuwa na uhakika ama ilikuwa ni ya usawa, watakulipa ama watakurejeshea ama kuna vile watakupatia msaada, aidha ukiwa mgonjwa ama umefiwa ama umepata jambo lolote. Lakini nastahili uelewe ya kwamba tuko na bima pia ya rohoni, kama vile ambavyo mwanadamu anavyokata bima ya ulimwengu wa sasa ya vitu vya kuonekana, na unapewa garantii ya kwamba kile ambacho umekatia unaweza kurudishiwa ama unaweza kusaidika. Na ndio maana katika idadi ya watu wengi, hata Christians, hata ndani ya kanisa wengi tuko na hizo insurance. Hata mimi niko nayo. Kwa sababu gani? Ni mambo ya dunia, lazima tutayafanya tu kwa sababu tuko duniani. Bora haina machukizo na Mungu. Bwana Yesu asifiwe sana. Bora haina ubaya na Mungu. Lakini sasa naongea kuhusu bima ya kiroho, kwa sababu hii ni garantia ambayo Mungu amekupatia. Ni kitu ambacho Mungu atakulipa. Ni kitu ambacho Mungu atahakikisha kwamba baada ya hapo government ya mbinguni itakusort. Government ya mbinguni italeta baraka, italeta mafanikio, italeta kibali. Na ndio maana ni vizuri sana kuelewa, hata kama nitakuwa na bima ya duniani, lazima niandae pia niwe na bima ya mbinguni, kwa sababu naweza kuishua mambo ya dunia lakini mwisho yakawa bure. Na ndio maana Solomoni alielewa mambo haya katika kitabu cha Mhubiri mlango wa kwanza mstari wa 12. Hakuna kitu Solomoni alikosa. Hakuna jambo ambalo Solomoni lilikosekana kwa maisha yake. Kama ni mali alikuwa nayo. Sikia Biblia vile inasema, mimi Mhubiri niliyekuwa mfalme wa Israeli katika Yerusalemu, nikatia moyo wangu ili kuyatafuta yote yaliyotendeka chini ya mbingu na kuyavumbua kwa hekima. Ni taabu kubwa ambayo Mungu amewapa wanadamu, ila kutaabika ndani yake. Nimeziona kazi zote zifanywazo chini ya jua, na tazama mambo yote ni ubatili na kufukuza upepo. Haleluya.
Huyu ni mtu ambaye hakuna kitu alikosa. Hakuna mali ambaye ilikosekana kwa huyu mtu. Lakini kuna masaa anasema vitu vyote vimekuwa ubatili. Solomoni Mungu alimbariki. Solomoni Mungu aliweza kumpatia mali na akamwahidi ya kwamba hakuna utajiri wowote utakayeinuka kando na utajiri wako ushindane na wako. Lakini angalia mwishowe alipopata vitu vyote vile alijiwekea kama hazina inayokuja, kama maisha yajayo, mwishowe Solomoni alisema zote ni ubatili, kwa sababu havikuridhisha moyo wake wa ndani. Vilionyesha ulimwengu wa mwilini, lakini ulimwengu wa rohoni vilikosa utamana. Na ndio maana akafika mahali akasema vyote, mambo yote ni ubatili na ni kama unafukuza upepo. Haleluya! Ni mtu aliyejiwekea bima ya duniani. Kama ni mali alikuwa nayo, kama ni mifugo alikuwa nayo, kama ni wafanyikazi Solomoni alikuwa nao. Kiwango kile mfalme anatoka mbali, malkia anatoka mbali, anakuja kuangalia nyumba ya mfalme, jinsi alivyopanga mambo, jinsi anavyoishi, jinsi alivyo na mpangilio. Kuja tu kuangalia, sio amealikwa, amekuja kufanya benchmarking, kuangalia jinsi vile watu wamejipanga. Yaani ni mzee aliyekuwa amebarikiwa, lakini anasema yote ni ubatili na ni kama kufukuza upepo. Haleluya! That means ya kwamba you may gather everything but without the spiritual insurance ni kazi bure. Lazima uinsure maisha yako katika ulimwengu wa kiroho. Unaweza kuinsure maisha yako katika ulimwengu wa mwilini, lakini ikawa yote ni ubatili na ni sawa na kufukuza upepo. Niliona kwa internet mtu mmoja ni bilionea alifariki, alafu akazikwa na sanduku la dhahabu ambalo lilikost almost $700,000 million. Sanduku ni kana kwamba atafufuka kesho, na likawekewa security na akamiminiwa kiwango kile, alafu kukawa kunalindwa mpaka leo kunalindwa, mtu asifukue ile jeneza akaiba. Haya yote ni ubatili. Nikaona mtu mmoja kwa internet amezikwa na dhahabu almost karibu $1 billion ziko kwa kifua dhahabu, macheni ya dhahabu, kwa sababu anaishiria kwamba wealth aliyokuwa nayo atakwenda kaburini kwake si kawaida. Lakini Solomoni anasema all this ni ubatili, kwa sababu he has never ensured his life ya kiroho katika ulimwengu wa kiroho. Na hiyo ndivyo tunastahili kuelewa as believers, ya kwamba kweli tunaweza kuinsure maisha yetu hapa na tukajiwekea hazina hapa na tukaweka bima za duniani, lakini tusipokuwa na bima ya mbinguni ni kazi bure. Na ndio maana ni vizuri sana kuangalia kweli nimeweka bima, na ni vizuri kuwa na bima hapa duniani. Ni vizuri kuinsure maisha yako, si vibaya. Lakini baada ya kuweka bima katika ulimwengu wa dunia, je, ulimwengu wa kiroho nimejiwekea bima? Je, kuna vile naweza kulipwa? Kuna vile naweza kutetewa? Kwa sababu hii bima inakutetea wakati unataka bili ya hospitali, inakulipia. Wakati umepata ajali, inakulipia. Wakati umechomekewa na nyumba, inakulipia. Je, katika ulimwengu wa kiroho kama hujaweka bima, wakati ukiwa na matatizo, ni nini kitakulipia? Ni nini itakutetea? Tumesikia dada yetu ameshuhudia, akasema Mungu nakukumbusha vile ninavyofanya. Ile ni bima anaweka kila kitu anachofanya kwa Mungu. Insurance unajiwekea, ni bima unajiwekea. Wakati umeamuka unaomba, ni bima unajiwekea. Wakati unatumikia Mungu, ni bima unajiwekea. Na ndio maana katika Biblia kulikuwa na mzee mmoja, nabii amekuja Isaia, anamwambia kwamba ajipange, maana ugonjwa huu si wa kuinuka, ni wa kufa. Kwa hivyo andika wili ya jamii yako, andika wili ya watoto wako. Biblia inasema kwamba akageukia ukuta, akamwambia Bwana, kumbuka ujana wangu, kumbuka vile nilitembea na wewe, kumbuka vile nilifanya katika maisha yangu.
Kama ni maombi nilipatikana, kama ni miradi ya kanisa nilikuwa mmojawapo, kama ni ibada nilikuwa mmojawapo. Mungu kumbuka. The same prophet aliyekuwa ametumwa kumwambia ajipange, the same prophet akarudi akamwambia ya kwamba Mungu amekuongezea miaka 15. Ni nini kilisababisha aweze kuongezewa miaka? Ni nini kilisababisha aweze kuondolewa mauti? Ni nini kilisababisha aweze kuongezewa maisha? Kwa sababu katika ulimwengu wa kiroho alijiwekea bima. Haleluya. Kuna vitu alikuwa anafanya, kuna maisha alikuwa anaishi, kuna mambo alikuwa anayatenda yakasimama kama nguzo, yakawa kama insurance ya maisha yake. Kitu cha kwanza unaposafiri katika barabara, polisi akikusimamisha anaangalia insurance, anaangalia ile insurance kama bado inawaka ama haipo. Kumaanisha hata bima ya mbinguni kuna majira inaweza ika expire, na ndio maana unastahili kuirenew. Kila Jumapili unapokuja una renew your insurance. Kila kitendo unachofanya una renew your insurance. The moment umeacha kufanya ya Mungu, ile bima ina expire. Na ndio maana utabaki kukumbuka, Mungu nilikuwa na mbona imekuwa hivi? Kwa sababu ili expire. Serikali ya mbinguni ikikusimamisha inaweza kukupatia gateway ama pathway ya kufika mahali umetamani, kwa sababu insurance ndio inaturuhusu kuweza kutembea katika barabara. Kama uko unaenda Nairobi umesimamishwa barabarani, ili uendelee na safari ni insurance yako iwe sawa. Hivyo ndivyo kuna watu katika ulimwengu wa kiroho unatamani kuingia mahali. Kuna wale tunatamani kuingia kwa baraka, kuna wale tunatamani kuingia kwa uponyaji, kuna wale tunatamani kuingia kwa promotion, kuna wale tunatamani kuona Mungu kwa maisha yako. Je, mahali unaposafiri, je, insurance yako bado ipo ama ime expire? Kwa sababu ulimwengu wa kiroho ukisimamishwa unaweza kuruhusiwa kuendelea ama utasimamishwa. Na ndio maana ni vizuri leo umwambie Bwana akusaidie uweze kurenew your insurance ama uweze kuendeleza insurance yako. Sema amina. Kwa sababu matendo tunayofanya kanisani ya Mungu ni bima. Maandiko yamesemaje? Yamesema nimeziona kazi zote zifanywe zo chini ya jua, na tazama mambo yote ni ubatili na kupukuza upepo. So naweza nikafanya yoyote yale, lakini asipokuwa na insurance ya Mungu ni kazi bure. Haleluya. Si samahani kidogo, nisaidie kwa hii. Bwana Yesu asifiwe sana. Zote ni ubatili. Sasa kuna mambo ambayo anaweza akakusaidia. Tukisoma Luke mlango wa 3 mstari wa 38, tunaona mama mmoja, waliokuwa wawili, mabinti na madada. Luka 10:38 mpaka 42. Maandiko yanatuambia kuhusu Mariamu na inatuambia kuhusu Martha. Hawa ni mabinti walikuwa katika nyumba ya Bwana na walimkaribisha Kristo kwa nyumba yao. Maandiko yanasema ikawa katika kuenenda kwao, aliingia katika kijiji kimoja na mwanamke mmoja jina lake Martha akamkaribisha nyumbani mwake. Haleluya. Naye alikuwa na dada yake aitwaye Mariamu aliyeketi miguuni pa Kristo akisikiliza maneno yake. Lakini Martha alikuwa akihangaika kwa utumishi mwingi, akimwendea akisema, Bwana, huoni vibaya hivi dada yangu alivyoniacha nifanye kazi peke yangu? Basi mwambie anisaidie. Bwana akamjibu akamwambia, Martha, Martha, unasumbuka na kufadhaika kwa ajili ya vitu vingi. 42. Lakini kinachotakiwa kitu kimoja tu, na Mariamu amelichagua fungu lililo jema ambalo halitanyang'anywa. Halitanyang'anywa. Sio sitamnyang'anya. Kumaanisha kuna watu wanaweza kukunyang'anya, lakini kwa sababu ni fungu jema hawawezi kukunyang'anya. Praise be to the Lord. Sasa hawa ni watu wawili. Martha ndio alikuwa mwenye nyumba, akamkaribisha nani?
Yesu kwa nyumba yake. Lakini alipomkaribisha akaanza shughuli nyingi. Na Mariamu akaenda akakaa chini ya miguu ya Kristo akisikiza ni nini Kristo anasema. Martha alipokuja akamwambia Kristo, angalia vile Mariamu amekaa kwako na hata hawezi kunisaidia, mwambie akuje anisaidie. Nataka kukupatia ufahamu hapa. Ukiwa miguuni mwa Kristo, hakuna maombi ya kinyume yanaweza akafanya kazi kwako. Narudia tena. Saa ile utakaa kwa Mungu vizuri, hata mtu aombe akiwa uchi, maombi yake hayatafika kwako. Mariamu alikuwa kwa miguu ya Kristo. Martha anaongea na Kristo, anamuomba Mungu, Kristo, Kristo, muangalie Mariamu vile anavyofanya, muondoe kwa hiyo miguu aje kwangu. Lakini Kristo alimjibuje? Martha, Martha, kila unachofanya unahangaika kwa vitu vingi, lakini kilicho chema ni kile Mariamu amekichagua na hakitaondolewa na mtu, hakiwezi kuondolewa kwa mikono yake. Haya ni maombi Martha alikuwa anaomba, lakini kwa sababu Mariamu alikuwa kwa miguu ya Kristo, yasingeliweza kujibiwa. Leo nakuombea, kaa kwa miguu ya Kristo.
Amen.
Hata waganga na wachawi wakirusha uchawi, hautafanya kazi.
Amen.
Praise be to the Lord. Sasa angalia, Mariam anajiwekea bima kukaa katika uwepo wa Mungu, kutumikia Mungu. Lakini Martha kweli ameokoka, amemkubali Kristo ndani yake, lakini kile anachofanya si kile Kristo alikuwa ametarajia. Na hivyo ndivyo tuko katika nyumba ya Mungu leo, tuko katika kanisa la leo. Ni kweli tumeokoka, we have testimonies, we believe in Christ, we are saved, tumebatizwa, tuko na majina ya Christians, tuko na pastors, tuko na kanisa, lakini kile ambacho Kristo anatazamia sicho, kwa sababu kile tunachokifanya hakituwekei bima ya kiroho, bali inatujenga katika ulimwengu wa kimwili. Kweli tunaweza tukaona tunafaidika. Kumbuka asubuhi nimekuambia kuna njia inaonekanaga kuwa sawa, lakini mwisho inakuletea maangamivu. Sasa nataka tuelewe kwamba kuna mambo tunaweza tukafanya. It's about the insurance of your life. You are insuring your life. You are insuring your generation. Kwa sababu ukisoma Biblia unaona kitabu cha Acts, kitabu cha Matendo ya Mitume, I think second Timothy, I think chapter number 2 kuanzia verse number 5, anaongea kuhusu Timotheo, Paulo anaongea kuhusu Timotheo, anamwambia nyanya yako imani hii niliona kwake na nikaiona kwa mama yako, na sasa naamini iko ndani yako. Kile alichofanya ilikuwa ni insurance anajiwekea, na hiyo insurance ikakava mama ya mtoto wake wa kike, na sasa inakava mtoto wake wa mtoto, mtoto wa mtoto wake. Praise be to the Lord. So ina maana kwamba whatever I'm doing for the Lord inaweza kuwa the insurance ambayo Mungu ataihifadhi, itakava hata watoto wako, itakava hata jamii yako. Tukumbuka maandiko yanasemaje? Abraham, Isaac na Jacob, they insured their life kwa kuweka a covenant with God. Abraham akaweka agano na Mungu, Isaka akaweka agano na Mungu, Yakobo akaweka agano na Mungu. Ukija katika kitabu cha Exodus, Biblia inasema kwamba naye Mungu akakumbuka agano alilofanya na Isaka na Abrahamu na Yakobo, na Mungu akawaangalia wana wa Israeli. Wana wa Israeli ilikuwa ni generation ya Abraham, na Mungu akaongea na Abraham akamwambia, vile umeweka agano langu, kuanzia Genesis 15 kuendelea, nitakwambia historia ya uzao wako. Utaishi katika shida kwa miaka 400 kwa nchi ya mateso, lakini watakuja kutoka na watatoka na mali nyingi. Ni nini Mungu anamgarantia Abraham? Kwa sababu gani? Kuna kitendo amefanya Kikawa kama insurance ya maisha yake na jamii yake. So ikasafiri miaka 430, bado insurance ya Abraham haija expire, insurance ya Isaka haija expire, insurance ya Yakobo haija expire. Kumaanisha kuna vitu walifanya vikawa vimesimama. Maandiko yanasema Mungu alipotaka kuwatoa baada ya kusikia kilio chao, akasema nimekumbuka agano niliyofanya na Abrahamu na Isaka na Yakobo. Naye Mungu akashuka akawaangalia, na alipoangalia akaenda kwa Musa akamwambia Musa, nimeona mateso ya watoto wangu, sasa nakutuma uende kwa Farao, uende ukawatoe uwapeleke nchi ya ahadi, yani nchi aliyoahidi baba zake, ambaye ni kina Ibrahim, kina Isaac na kina Yakobo, ya kwamba uzao wako nitakuja kuupeleka kwa nchi iliyojaa maziwa na asali, kwa kile kitu ambacho mmefanya, because you have insured your life through covenant. So na mimi nimekava watoto wenu, jamii yenu, uzao wenu. Kweli utapitia mateso, but I will deliver them. Kuna mambo unaweza ukayafanya leo ukaona ni kawaida, lakini leo nimetumwa na Mungu nikuelezee, that is an insurance ambayo unafanya kwa ajili yako na kwa uzao unaokuja na kwa jamii inayokuja. Na ndio maana Biblia inatutia moyo, inatuambia usichoke kutenda mema, usipozimia roho Bwana atakulipa. Halo, Bwana atakulipa. Hakuna dustbin ya Mungu ya matendo yake mazuri. Chochote mwanadamu anafanya kinakuwa installed ama kinakuwa invested katika kingdom yake na kinawekwa katika hazina ya kiroho. So matendo yote mazuri umeyafanya leo ama umekuwa ukifanya, hata kama hayajajibiwa, elewa ya kwamba hiyo ni insurance ya kulinda jamii yako, ya kulinda watoto wako, ya kulinda hata uzao unaokuja. Hallelujah.
Amen.
Praise be to the Lord. Na ndio maana umesikia dada yetu akashuhudia hapo. Akasema juzi kuna msichana ni member, ni mama member Mombasa kwa anashuhudia. Alituma documents 8 years akiuliza kazi kwa reception kwa hoteli kubwa. Zile documents zikawekwa for 8 years. Wakati tunashuhudia, maana hata Mombasa leo watu wanashuhudia, every Jumapili tunashuhudiaga. So alipokuwa anashuhudia nikasema nyinyi nyote mmeshuhudia na wale mkushuhudia mtapata ushuhuda next week. Ilipofika Monday, not Monday, hiyo wiki ilipofika on Friday, akapigiwa simu na hiyo hoteli, akaambiwa tunaona documents hapa ambazo ulikoko umezieta for 8 years back, tunaomba ukuje kwa interview. Akamaka documents. Akakumbuka. Alipoenda kwa interview, hata hakufanya interview. Interview ile ambayo alifanya, aliambiwa tunakupatia uniform na utupatie photocopy ya ID yako na utuonyeshe original na ukarenew hizi documents zako kwa sababu zimekaa sana, uende utoe zingine mpya, alafu Monday uanze kazi. Hiyo ndio interview. Na akaonyeshwa ofisi. Lakini before aende, wakati anaenda kufanya interview, akapiga simu akanikosa. Akatuma sacrifice, akasema pastor, hiyo ilitangulia, mimi sikuiona kwa sababu nilikuwa nimezima simu. Nikakaa nikazima mpaka jioni ndio nimefungua. Nilipofungua akaona message imeingia, akanipigia. Akasema pastor, hata siamini. Nikamwambia uamini nini? Siamini. Namuuliza nini? Maana hata mimi hata siamini kile unasema, maana sikijui. Akaniambia document za miaka 8 nilisoma hata nikasahau kazi. Lakini vile umekuwa ukituambia kanisani tunafanyaga, na nimekuwa nikikumbusha Mungu. Leo nimeitwa na nimeambiwa Monday na niko na uniform. Naenda nazo nyumbani, nimepewa Monday niingie kazi.
Ya hoteli. Na si hoteli hata ile unatoa pazia hivi alafu unaingia, hapana. Ni hoteli kwanza. Ukisikia hoteli ni hoteli. Sema amina. Mwambie jirani yako ni hoteli. Sijasema ni ile unatoa curtain alafu nasema ni hoteli. Hautaitisha suru na mkate hapo, hapana. Hapo inawezekana unalipa na kadi na unapitia mahali unapimwa pimwa tu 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 ndio upite. Maana nimeona niliposema hoteli umekumbuka Loitoktok, si yule tipo hapo ndani ndani hapo. Sisema hiyo mimi. Sema amina. Kila amekuwa akifanya kikawa insured kumfungulia mlango wa kazi. Na ilifika mahali mwaka miwili iliyopita akawa amevunjika moyo. Akaniambia, "Pastor, mimi naenda bara kwetu. Maana mume wangu ameniacha. Sasa hivi sijui mtoto anakula nini, hata ni mgonjwa." Nikamwambia hata usio na wasiwasi. Mtoto atapona na wewe utafanikiwa. Hakuamini. Anakaa kila Jumapili akija tukianza kuabudu yeye ndio wa kwanza kulia. Anakumbuka shida. Lakini the day, kwa sababu hakuvunjika moyo, kwa ibada hakukosekana, kwa maombi hakukosekana, kwa kila project kwa tunafanya anajinyima, anafanya kila anafanya. Leo hii kuanzia Jumatatu iliyopita ako katika kiti ya receptionist na analipwa vizuri. Nikisema vizuri inamaanisha ni pesa iliyo ya baraka. Kwa sababu gani? Kuna insurance alikuwa anaweka, lakini ikamletea matunda mbele. So there are things tunaweza tukafanya. And how can I insure my life? Ni jinsi gani ama ni nini ambacho kinaweza kunisababisha niweze kuwa na insurance ya kiroho? Kwa sababu ya kimwili najua unaenda unalipa fedha unapewa karisiti, lakini ya kiroho si kulipa, ni matendo, ni kazi ya mtu, ni matendo ya mtu. Inaweza kuwa hauna risiti ya kiroho ya kimwili, lakini katika ulimwengu wa kiroho ziko risiti, kuna kitabu kinaandika. Na ndio maana siku moja nilikufundisha kuhusu vitabu vya kiroho. Kuna kitabu cha uzima, the eternal book, the book of life, the book of judgment, and also the book of deeds, kitabu cha matendo. Hicho ndo kinanakili matendo yote ambayo mwanadamu anafanya, maisha yote ambayo anaishi. So hicho kitabu kikifunguliwa ndo kinaweza kukuisua, utabarikiwa ama hautabarikiwa, utarejeshewa maisha ama hautarejeshewa. Na ndio maana kilipofunguliwa kwa Zakaria, wakati alipoambiwa ya kwamba utakufa, akasema hapana, sitakufa. Mungu kumbuka kile nilivyofanya. Mungu akafungua kile kitabu. Alipofungua akaona kweli maisha ya huyu mzee akiwa kijana vile aliishi, akiwa mtu mzima vile alikaa, yale mambo alifanya yakamuishua kumpatia bonus ya miaka 15. Akaongezewa another 15 years. Hicho kitabu kilichofunguliwa wakati wa Mordekai, kuna mambo alifanya wakati wa Mordekai. Hakutaka mfalme ama bosi wake aweze kudhurika, kwa sababu wenzake walipanga mabaya kuhusu mfalme, lakini alipojua yale mabaya akahakikisha yale mabaya ameweza kuyaweka wazi ili bosi aweze kulindwa. Yale mambo yakaandikwa, yalifanyika kama yamesahaulika. Wacheni niwaambie siri, na nakupatia hii kwa sababu itakusaidia. Usiwahi ona mtu anaingia katika mabaya alafu uchangie mabaya yake. Changia kumuondoa katika hayo mabaya, kwa sababu kile kitendo nachotenda huo kinaandikwa katika kitabu cha kumbukumbu. Usifurahie kiongozi wako anaingia katika mabaya unafurahia. Changia we kumtoa katika hayo mabaya. Mordekai alipoona mfalme ambaye ni tajiri wake amepangiwa mabaya, alihakikisha yale mabaya yamepanguka. Na siku ile kitabu kilichofunguliwa, in fact mfalme hakulala, akaamua kuchukua kile kitabu cha ukumbusho. Alipofungua akasoma kile kitu kilichokiandikwa, ya kwamba kuna mtu mmoja anaitwa Mordekai alimwokoa mfalme wakati amepangiwa mabaya. Alafu ikakwamia hapo. Akaita watu akasema, na huyu mtu aliyefanya haya mambo ni nini alifanyiwa? Wakasema hakufanyiwa chochote. Akasema aitwe Namani aliyekuwa katika compound. Akakuja akasema, mtu aliyependeza moyo wa mfalme afanyiwe nini?
Hamani akajiangalia akasema, ni mimi ndo mfalme ananipenda, wacha niweze kujipendekeza. Huyo mtu avishwe pete ya mfalme, huyo mtu avalishwe gwanda la mfalme, na huyo mtu abebwe na ile Mercedes ya mfalme ambayo inambebaga, na azungushwe city nzima, na akiwa anaimbiwa nyuma, huyu ndiye mfalme ampendaye, huyu ndiye mfalme ampendaye. Alikuwa anajitengenezea, hakujua anamtengenezea yule aliyekuwa anampangia mabaya. Wakati alipomaliza akaambiwa lisipungue hata moja. Hayo mambo yote uliyosema mfanyieni Mordekai aliyekuwa katika malango. Ni nini kimemwashua aweze kubarikiwa? Kuna mambo alifanya akawa kama spiritual insurance. Kuna vitu alifanya vikamkumbuka Mungu aweze kubariki maisha yake. When you insure in the spirit, kuna vitu vinaweza kukumbuka hata jamii yako. Kuna maisha inaweza kuwa hukupita mtihani, lakini kwa sababu ya vitu ambavyo unavyofanya kwa Mungu, watoto wako wakawa genius. Sema amina.
Amen.
Inaweza kuwa haukuishi maisha mazuri, lakini kwa sababu yale mambo unafanya kwa Mungu, Mungu akasababisha mkono wake ukashuka kwa maisha yako. Be a man or a woman kufanya insurance ya kiroho, kwa sababu mambo ya rohoni ni muhimu sana hata kuliko ya mwilini. Mwilini hatukatazi kuyafanya, tuyafanyeni, lakini kuna vitu tunastahili kufanya katika roho. Na jambo la kwanza ambazo unaweza kuisua in the spiritual realm, number one, it's about your faithfulness. Your faithfulness is very important for God to ensure multiplication and promotion. You can never be promoted in the spiritual realm without faithfulness. Na ndio maana tunaweza kuwa na stagnation katika maisha. Why? Because we don't serve God with faithfulness. Why? Because we don't serve God with faithfulness. Na ndio maana kitabu cha Luka mlango wa 10, Luka mlango wa 12 mstari wa 42. Angalia vile Kristo anatoa mfano. Luka 12:42. Anasema hivi, 42. Anasema hivi, Bwana akasema, ni nani basi aliye wakili mwaminifu mwenye busara ambaye bwana wake atamweka juu ya utumishi wake wote, awape watumishi posho kwa wakati wake? Atamweka asimamie ili awape watumishi wake posho kwa wakati wake. Awape watumishi wake posho kwa wakati wake, sio wakati wowote. Nataka uelewe na hiyo statement. Katika wakati wa Mungu. So faithfulness inamaanisha the time of God, not your time. Doing things of God in your time, it is not faithfulness. Kufanya mambo ya Mungu kwa wakati wako si uaminifu. Kufanya mambo ya Mungu kwa wakati wa Mungu ndio uaminifu. Na ndio maana akasema, turudie tena, Bwana akasema, ni nani basi aliye wakili mwaminifu mwenye busara ambaye bwana wake amemweka juu ya utumishi wake wote? We are servants of God katika nyumba ya Mungu. We are here to serve. We are here to serve the position ambazo Mungu ametuweka. Hakuna mtu yoyote mwamini kanisani anastahili kusema mimi ni mshirika tu. Sote Mungu anatazamia kitu tufanye. That's why we are servants. We are not members. Hallelujah. We have come to serve. Na ndio maana today Mungu anaangalia your service, kile unafanyia Mungu. Mungu anaangalia kile ambacho umekuja. That's why asubuhi nimekufundisha nikakwambia sisi sote miili yetu tukiingia kwa mlango wa kanisa ni dhabihu, si mwili. We are sacrifice. Na ndio maana akasema itoeni miili yenu iwe dhabihu. Kumaanisha ukiingia kwa mlango wa kanisa Mungu anakuona kama dhabihu. Na dhabihu inatumikia Mungu. Na hiyo dhabihu ili ikubalike na Mungu lazima iwe hai, takatifu, yenye kumpendeza Mungu. Na hiyo ndiyo ibada ya maana kwetu. So ibada ya leo ili iwe ya maana ni sote tujitambue kwamba tu dhabihu, na ni sote tuhamakishe kile tunafanya Kiwe ni cha uaminifu, kwa sababu we are servants to God. Sasa anasema mtumishi mwaminifu kwa wake wote awape watu posho kwa wakati wake, kwa wakati wake, kwa season ya Mungu, kwa majira ya Mungu. May God have mercy on us. That means ya kwamba even if I preach but the message is not in the seasons of God, I'm not faithful to God. Hata nikiwa nahubiri na ile message nahubiri si season ya Mungu, sionyeshi uaminifu kwake. So kile ambacho nastahili kusema kiwe kwa wakati wa majira ya Mungu, na kile ambacho unastahili kufanya kwa Mungu kiwe kwa majira ya Mungu. Hiyo ni bima unatengeneza. Tuendelee mpaka 46. Heri mtumwa yule ambaye bwana wake ajapo atamkuta akifanya hivyo. Akifanya nini? Hivyo. Vipi? Akiwa anapatiana posho kwa wakati wake, akiwa anafanya kazi ya Mungu kwa uaminifu. Heri, imetumia jina heri. Heri inamaanisha afadhali mtu huyo, amebahatika mtu huyo, ameondolewa katika judgment mtu huyo, na ndio maana ameandikiwa heri mtumwa, heri that servant aliyekutwa na Bwana akiwa amekuja anaendelea kufanya kazi ya Mungu kama vile anavyostahili kufanya. Tuendelee. Kweli nawaambieni, atawekwa juu ya vitu vyote. He will be promoted. So promotion haikuji kwa sababu pastor amekuombea. Promotion haikuji kwa sababu pastor amedeclare. Promotion inakuja kwa sababu uko na bima ya uaminifu. Maombi yakija kwa pastor yanakuchipua. Maombi pastor akideclare unachipuka kwa sababu uko na bima ya uaminifu. So Mungu hataki tu ibada. Mungu hataki tu wokovu. Mungu anataka wokovu ulio na uaminifu. Ibada zilio na uaminifu. Kwa sababu Biblia inasema yeye ni utukufu baada ya utukufu. That means ya kwamba Mungu ana desire kila wakati tuwe tunainuka. Ukija leo unainuka, ukija kesho unainuka. That is the desire of God. It is the will of God in our life. System ya Mungu ni utukufu baada ya utukufu. Mwambie jirani, system ya Mungu ni utukufu baada ya utukufu. Sio kulala kwa ibada kama sahihi. Kweli nawaambieni, atawaweka juu ya vitu vyote. Number 45. Ndege wacha kusoma Biblia, sisi ndo tunasoma. Lakini mtumwa yule akisema moyoni mwake, bwana wangu atakawia kuja, akaanza kuwapiga watumwa wenzake, wanaume kwa wanawake, akila na kunywa na kulewa. Akisema moyoni. That's why Biblia inasema moyo ni mdanganyifu kuliko vyote. Na ndio maana wengine tumedanganyika na moyo. Mungu anakuambia badilika, anasema nitabadilika tu. Tumikia Mungu, nitatumikia tu. Bado wakati wangu. Ni moyo unakudanganya. Bado unaendelea tu na starehe. Bado unaendelea tu na mambo. Mungu anasema badilika, unasema bado. Moyo unakudanganya. Kwa sababu ni mdanganyifu kuliko vyote. Nani aupimaye moyo wa mwanadamu? Ni Mungu. Atampatia kulingana na vipimo vya moyo wote. So ni vizuri sana kulinda moyo wako kuliko vyote, kwa sababu moyo unaweza kukudanganya ukaishi na ignorance ya kutochange, ya kutotamani kuwa mwaminifu. Wewe unasema tu nitakuja kuwa tu siku moja. The more unasema nitakuja kuwa, Bwana Yesu naye anajiandaa kukuja. Wakati unasema kwamba nitakuja kubadilika, naye Kristo anajiandaa kukuja. Sasa atakukuta wapi? Ni kweli unaweza ukasema pasa, tumesikia habari za kuja kwake tangu hatujazaliwa, tumezaliwa. Hata mimi nilisikia hivyo. Lakini naamini kwa sababu yaliyoandikwa lazima yatatimia. Na sijui yatatimia kwa nani. Na hata afadhali niendelee kuamini na kutenda, kwa sababu naweza hata nikaondoka kabla hajakuja. Na nikishaondoka neema imeshaisha. Hata tukakuombea tunasema mweke mahali pema. In fact, kwanza ni kufanya dhambi. Kuombea mtu aliyekufa awekwe mahali pema peponi ni dhambi, kwa sababu unapangiaje Mungu? Mungu anawekaga mtu mahali alijichagulia. Si unaona vile umekasirika? Nasema ni dhambi.
Maombi yoyote hayakuambatana na neno la Mungu ni makelele mbele za Mungu. Na ni nani anayefanya makelele mbele za Mungu? Ni mwenye dhambi. Kila ombi unastahili kuomba liambatane na Biblia. Aekwe mahali ambaye alichagulia. Useme amina kwa hiyo. So chagua leo, ili tukikuombea wakati ule tuseme uende mahali ambapo ulichagulia. Tuendelee. 46. Bwana wake mtumwa huyo atakuja siku asiyodhania na sasa asiyejua, na saa asiyojua, atamkata vipande viwili na kumweka fungu lake pamoja na wasioamini. Si unaona Mungu ndio upangaga, sio sisi. So ukisikia maombi yameombwa hivyo, jua kwamba haya maandiko hawakusoma, na hata kama walisoma wamefanya ignorance. Mungu atakuweka mahali ulichagulia, lile fungu ulichagulia. So your faithfulness, it is an insurance. Unajiwekea kwa Mungu. Is a spiritual insurance. Na hiyo ndio itakutetea wakati wa majanga. Hiyo ndio ilimtetea Danieli, Shadrach, Meshach na Abednego wakati shetani alipoamua kuwamaliza kupitia tanuri ya moto na shimo la simba. Faithfulness yao ya kusimamia Mungu iliwatetea, kwa sababu walikuwa na insurance ya kwamba hata kama hatari itatokea, still God will stand with them. Na hiyo ndio unastahili kuelewa as a believer, ya kwamba whatever I'm doing is an insurance for the Lord. When I'm faithful to my position, when I'm faithful to my services. Usifanye kazi ya Mungu kwa sababu watu wanafanya, na usifanye kwa sababu unaigiza mtu. Elewa ya kwamba kila unachofanya Mungu atakidai kulingana na mwito aliyokuitia na neema aliyokupatia. Mungu ataleta akiba ya, atatamani akiba ya kile aliweka kwako. Na ndio maana akatoa mfano akasema kuna wale walipewa 5 na wale walipewa 2 na mmoja akapewa 1. Watano walifanyia faida zikawa 10. Alikuwa mwaminifu ya kuzalisha kila moja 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 mpaka zikawa 10. Na yule wa 2 alikuwa na uhakika wa kuzalisha mpaka zikaongezeka. Lakini yule wa moja kwanza hata kuiweka alienda akaizika. Na ndio maana kuna watu Mungu ameweka vitu ndani yenu, lakini badala ya kuvifanyia kazi mmevizika kwa kuwa idle, ignorance, rebellious, familiarity. Ni kuzika kile Mungu aliweka kwako. Na ndio maana you don't serve God according to his will. Kwa unaona ni kawaida tu. Na hakuna mtu yuko empty. Kila mtu kuna kitu Mungu aliweka kwako. Na aliweka kwa sababu anatazamia uweze kuserve his kingdom. Every believer we are here, we are builders. Sisi ni wajenzi, na ni wajenzi wa watu wa kingdom yake. Kuna wale Mungu anataka mjenge foundation, na kuna wale anataka mjenge ukuta, kuna wale anataka mjenge truss, na wengine paa, na wengine anataka plaster, wengine slab, wengine rangi, na wengine mapambo. So kuna vile Mungu alikupatia, na kile alichokupatia, are you faithful? Are you putting the insurance, ama unaekeza insurance ya kiroho kwa njia ya uaminifu? Maana Mungu alikupatia with a reason. Hakukupatia uwe waste. Mungu hapendi waste, wapendwa. Hapendi waste. Hapendi hasara. Sasa unaweza kujua katika maisha yako, je, wewe katika kingdom yako ya Mungu as a believer unaletaga faida, unajenga ama umekuwa idle? Haujengi. Nafasi yako itakuwa empty. Mahali Mungu alitaka ujenge atakudai mbinguni. Na ndio maana nikakwambia tuache ile mchezo wa kusema mnikumbuke kwa maombi. Hatukuji kukumbuka mtu hapa. Tunakujaga kumkumbuka Kristo aliye mkono wa Baba wa kiume.
Hatutakukumbuka wewe, tukukumbuke wewe kwa nini Kristo ulitufia? Hebu geukia mtu mwambie wewe ulinifia wapi wewe nikukumbuke. Amwambie kwa makini, wajua vile hajakuelewa. Mwambie kwa hasira, wewe ulinifia wapi? Na hata ukinifia damu yako haiwezi kanikomboa. In fact hata itaanza kutoa harufu mbaya kwangu karibu, kwa sababu itaharibika. Sema amina. Mwambie hata ukinifia wewe hauwezi ukanipeleka mahali. Sasa sitakukumbuka. Halo? Mwambie jirani sikukumbuki mimi. Nimekuja kukumbuka Yesu aliye mkono wa Baba wa kiume. Na ndio maana anasema mkumbukeni Bwana aliye katika mkono wa Baba wa kiume. Mawazo yenu yawe kule. Sasa wewe unakaa nyumbani unasema mnikumbuke, mnirushie maombi. Kwani ni mpira tukurushie? Lazima tuinuke tufanye kazi ya Bwana. Tuwe waaminifu kwa kile tulipewa. Ni hazina gani Mungu alikuwekea ndani yako? Ni nini Mungu anatazamia kwako? Kuna vitu anatazamia. Na ndio maana he needs faithfulness to that position. Usiseme mimi sina position yote pasa, mimi ni mshirika na kujaga. Hapana. Hakuna mshirika wa kukujaga. Sote tu wafanyikazi, ni wakulima katika nyumba ya Bwana. Tumewekwa tulilime, tulitunze. Kila mtu hapa akisimamia nafasi yake, kazi ya Mungu itasimama na andiko litatimia kwa unabii ulionenwa na Kristo ya kwamba I will build my church and the gates of hell shall not prevail. Nitalijenga kanisa langu na malango ya kuzimu haitalitikisa. Kwa nini leo tunatikiswa? Kwa sababu wajenzi wamelala, wameweka vyombo kando. Wewe ulio kupiga rangi hautaki kupiga rangi, kusafisha rangi na maombi mpaka ing'ae. Wewe ulio wa kubomoa misingi, kuweka msingi, kukorogea haupo. Wewe wa kujenga kuta haupo. Kila mtu ameamua kujijengea kivyake, amejiishua kivyake mwenyewe, na ile hali Mungu anataka tuinsure our spiritual insurance so that we can be secure. Ulimwengu wa kiroho na ulimwengu wa pili. Number two, how can we ensure ourselves? We can ensure ourselves ama spiritual insurance by serving God. By serving God. Kumbuka tumeongea kuhusu faithfulness, uaminifu. Na sasa kuna kutumikia Mungu. And how can we serve God? Number one, you serve together with God. You will never serve God alone. Hauwezi kutumikia Mungu peke yako, unatumikia Mungu pamoja na yeye. Na ndio maana akasema sisi tuwafanyikazi pamoja na Mungu. Kazi gani? Kazi ya kumtumikia. Na hauwezi kutumikia Mungu pamoja na yeye kama humjui Mungu. That's why ili tuingie katika level ya kuweka insurance ya kuserve Mungu, sisi binafsi lazima tumjue Mungu. Na ndio maana Danieli anasema ya kwamba wamjuao Mungu wao, si Mungu wa watu. Unastahili kujua Mungu wako. Na ndio maana mtu asisimame akisema Mungu ni mmoja. Mungu si mmoja. Wacha kutudanganya. Mtajuaje Mungu wako anaabudiwa vipi? Kwa hivyo mtu asisimame aseme, oh, Mungu ni mmoja. Wapendwa, tunaabudu Mungu mmoja. Danieli alisema wamjuao Mungu wao, kumaanisha unastahili kuwa na Mungu umjue kwa undani. Huyu Mungu wangu anataka nini? Ako na standard ile ambaye amejiandika katika maandiko, kwa sababu Mungu amejiandika, amejielezea. Na ndio maana anasema katika kitabu cha Yohana mlango wa kwanza mstari wa kwanza, mimi ndimi, hapo mwanzo palikuwepo neno, na hilo neno lilitoka kwa Mungu, na ndilo Mungu mwenyewe. Pasipo hilo hakuna kitu kiliweza kufanyika. Tusome hapo. Hapo mwanzo kulikuweko nini? Neno. Sio maneno, neno. Naye neno alikuweko kwa Mungu. Alikuwepo kwa nani? Kwa Mungu. Huyo neno, kumaanisha neno ni kiumbe, kilikuwepo kwa Mungu. Alafu anasemaje? Naye neno alikuwa nani? Mungu. So ili nimjue Mungu lazima nielewe neno, nisome neno, nisikie neno. Nikishamjua Mungu, alafu anaendelea anasema alikuwa Mungu. Mbili. Huyo mwanzo Alikuweko kwa Mungu. Biblia inachekesha na inatia nguvu na iko na mafunuo. Hapo mwanzo palikuwepo nini? Neno. Alafu huyo mwanzo alikuwepo kwa Mungu. Mwanzo na neno zote zilikuwepo kwa Mungu. Na mwanzo ni nani? Mimi ndimi mwanzo na mwisho. Ni nani huyo anaongea? Mungu. So mwanzo ni Mungu, neno ni Mungu. Na ndio maana chochote ambacho unakianzisha, aidha ni biashara, ni kazi, ni nyumba, ni chochote ambacho unakianzisha, kisipokuwa na mwanzo, kisipoanza na Mungu, kitafeli. Kwa nini unang'ang'ana kwa biashara? Siku ile ulipoanzisha hukuhusisha madhabahu ya Mungu. Ulianza kichwa kichwa. Nimepata loan, sina wasiwasi. Niko na pesa, sina wasiwasi. Naenda kujenga. Hukuanza na mwanzo. Sasa sikiza hapo mstari wa 3. Ndio ujue kwamba mwanzo ni muhimu na mwisho. Vyote vilifanyika kwa huyo, wala pasipo yeye hakukufanyika chochote kilichofanyika. So ukitaka kufanikiwa, anza na mwanzo, na huyo mwanzo ni neno. Wacha kuanzisha biashara kichwa kichwa. Kumbuka maeneo uliopo kuna wenyewe. Kuna mtu mmoja alinunua shamba mahali. Lilikuwa katika waterfall. Maji yanamiminika vizuri. Shamba ambalo lilikuwa mahali atatengeneza mahoteli ya kifahari. Akaamua kuweka sola, maana ilikuwa ni mbali msituni, stima ilikuwa imeshika. Akaweka sola nyingi. So usiku kuna aka mataa. Akasema nitatengeneza kahoteli. Watu wanakuja wana view ile waterfall. Iwe kama ni maeneo pa kutembelea. So siku moja akaamua kuwasha gari kwenda usiku kuangalia vile mataa yanawakaga. Alipofika kwa lile shamba akakuta ng'ombe wamejaa. Ng'ombe walipoona lile gari wakaingia ndani ya ile maji wakajificha. Akarudi mbio, anasema ng'ombe wamepotelea kwa maji ya waterfall, kuna nini? Wakati alipoenda kuomba akaambiwa ni wenyeji, ni wenye ile plot. So wewe uko na title deed ya kimwili lakini ya kiroho hauna. Na hivyo ndivyo kuna watu tuko na insurance ya kimwili lakini ya kiroho hatuna. So lazima upokee ya kiroho na kimwili. That's why ni lazima unapoanzisha kitu anza na Mungu ili uwe handover kiroho na kimwili. Kuna wengine tumenunua mashamba tuko na title deed za kimwili lakini za kiroho hatuna. Wenye shamba ndio maana wanakuzuia usijenge. Wenye hiyo maeneo ndio maana wanakuzuia biashara isiendelee, kwa sababu wapo wenyewe katika roho. Sasa wewe ulichukua kimwili tu, hukuchukua kiroho. Kuna kitu tunapata?
Amen.
Kuna mahali tunaenda. So lazima uelewe kwanza before nianze kuserve Mungu, nimjue huyo Mungu. Kwa sababu pasipo Mungu hata kama tunafanya kazi lazima nitafanya mistake. Maana sijui Mungu anataka standard gani. That's why leo unakuta hizi ahadi, hii insurance, hizi guarantee tumewekewa katika service ya Mungu hazifanyiki kwetu. Kwa sababu kweli we are serving God, but hatujamjua Mungu, na ndio maana hatuelewi standard anataka kwake. Sikia vile ahadi tumeahidiwa. Exodus 23 verse number 25. Hizi ni ahadi tumewekewa na Mungu. Lakini kwa nini hazionekani? May God have mercy on us. Kwa sababu we are serving without knowing God. Na if you serve God without knowing God, hautapatiana standard ile Mungu anataka. Wewe utapatiana kulingana na viwango vyako. Na ndio maana hata kama ni ibada Mungu anataka ukuje ufanye ibada. Wacha niwaambie ibada vile zinafanywa. Ibada ziko na viwango, na Mungu hubariki mtu katika kila viwango. Ibada ya kwanza ni kuja kufanya nini? Unafanya nini? Unakuja mapema. Ukija mapema kwa ibada, kuna kitu unatengenezaga katika ulimwengu wako wa kiroho. Haleluya. Mnanisikia? Hapo mwanzo ibada ikianza, mwanzo wa ibada ulikuwa hapo? Uliza jirani yako, mwanzo wa ibada ulikuwa hapo? Mwanzo walifanya nini? Walisema tufungue kwa maombi. Kumaanisha kwamba we have invited God to come. Wewe huko hapo. Kwa hivyo haukufungua. Wale waliokuwa wakifungua tayari waliruhusiwa kuingia kwa sababu mlango umefunguka.
Na wale hawakuwepo bado kwao umefungwa. Kweli utaingia kwa ule mlango uketi, lakini katika ulimwengu wa kiroho uko nje. Hujanielewa tena? Utaingia kwa ibada, utasikia neno lile ambalo nimesoma, yule mhubiri ataongea na utasifu na wenzako, lakini wakati mlango ulikuwa unafunguliwa watu kuingia haukuwepo. Waliofunguliwa waliingia, maana walianza na wewe. Ulikuta watu ukaingia ukaanza kuabudu, lakini umeingia katika roho, uko nje, katika mwili ndio uko ndani kwa ibada. Nitakufundisha hiyo ndio leo kwa nini unastahili kuanza mwanzo wa ibada, muabudu pamoja, ili utengeneze atmosphere yako ya kiroho. Ukishatengeneza atmosphere yako ya kiroho, uanze kusifu. Ukishasifu, maana Mungu anataka maabudu, anataka communication, anataka sifa, alafu atakuambia kile anataka. Akishakwambia, alafu anataka sacrifice. Akishataka sacrifice, anasema yeye ni Alpha na Omega, yeye ni mwisho tena mwanzo, alafu mfunge pamoja naye. Angalia leo kanisa vile tuko, tunaingia kanisani wakati ule tumetaka na tunatoka wakati ule tumetaka, na kwetu si tatizo. Na shetani hata kuuliza, kwa sababu amejua kuna mahali umefeli, hana wasiwasi, maana lengo lake ni wewe ufeli. Anajua kabisa huyu mtu ameingia kanisani hajaishua maisha yake ya kiroho, kwa hivyo nikitaka kumtega nitamtega tu. Ameingia kanisani, kila angestahili kufanya hajafanya. Ile service ambayo ningetaka kutoka kwake sijaipata. Sasa sikiza maandiko vile inasema, nanyi mtamtumikia Bwana Mungu wenu, naye atawabarikia chakula chako. Yaani hiyo ni ahadi ya kwanza. You will serve your God and he will bless your food. He will bless your food. Chakula chako kikibarikiwa, hata ukala cha kupooza hakitakudhuru. Wewe kwa nini unavimbiwa vimbiwa? Kwa sababu ukikula hakijabarikiwa. Mpaka unaenda hospitali unapimiwa. Usikule mafuta mengi, usikule kasukari, usikule kachumvi, usikule nyama choma. Mungu mwenyewe alikuwa anapewa sadaka ya nyama na Noa, mpaka anageuza mapua, anasema wapi hiyo harufu imetokea? Anasema huyo mtu amenitokea hiyo dhabihu, kuanzia leo nimefuta ile laana ya maji duniani kwa sababu ya dhabihu ya sadaka ya nyama. Sasa wewe angalia vile umedhulumika, unaambiwa usikule nyama. Geukia jirani yako, mwambie Mungu atabariki chakula chako ukimtumikia Bwana. Lakini mpaka ujue ni vipi unatumika. Sikuja kwa ibada. Semeni amina. Kuna watu tuko pamoja ama umelala? Wewe enda tulala, lala utatukuta tukiendelea. Sorry yako. Utanikuta tu nikiendelea na pointi zile za maana zitakuwa zimekupita. Sasa wewe lala, nimekupatia ruhusa, lala. Utanitisha na usingizi wako, shauri yako. Na maji yako. Na Mungu atabariki maji. Maji ya kunywa hata ya kuogea yamebarikiwa. Sasa wewe unaoga na maji unashikwa na pele. Na ugonjwa wa kichocho wa kujoa, ati nilioga nikashikwa na ugonjwa wa kujikuna. Tuko hapa kwa ibada, wewe ni kujikwangura tu. Baadaye ushike gita, upige gita, unajipigia gita kwa mwili kwa sababu ati ulioga na maji. Na maji hali yasema when you serve God, he will bless even our water. Nami nitakuondolea ugonjwa katika yako, atakuondolea. Yani God himself, sio daktari, si madawa. God himself atakuja atasema ugonjwa come out. Why? Because you have served him. Tuendelee. Hii ni hapata kuwa na mwenye kuharibika mimba. Hapata kuwa na mwenye kuharibika mimba ya kiroho na hata ya kimwili. Mimba ni kile kitu kiko ndani yako, unatamani kukizalisha. Inaweza kuwa ni ujauzito wa kikweli na inaweza kuwa ni ujauzito wa kiroho. Inaweza kuwa uko na mimba ya biashara, unatamani kuanzisha biashara. Maandiko yanasema haitaharibika. Inaweza kuwa ni mimba ya ujenzi, haitaharibika. Why? You have served God. Wala aliyetasa, hakutakuwa na utasa. Biashara ukifungua faida, hakuna utasa.
Chochote, hakuna utasa katika nchi yako, na hesabu ya siku zako nitaitimiza. Hesabu ya siku zako, kumaanisha kila mmoja hapa uko na siku Mungu amekupangia. Ambia jirani yako hakuna kutoroka. Mwambie hakuna kufa mapema hapa. Tumikia Bwana. Hii kuondoka ondoka mapema kumaanisha kumbe ni kutoroka, umetoroka kwa sababu umeshindwa kutimiza maisha yako. Na ndio maana juzi, I think on Thursday, tuliongea hiyo kitu. Nikaambia watu hakukufi. Hakukufi mtu, hakuna kuondoka. Na ukiondoka tutakufuata tukurudishe. Sema amina juu. Si useme nitafuatwa nitarudishwa. Tukiona tu tunakuja tunakuambia tumeenda, nani amesema rudi? Na nyaunyo tunakutandika mpaka uamuke, alafu rudi kanisani ufanye kazi ya Bwana. Unakufa, unakufa, unaenda wapi? Nani amekwambia nyumba yako mbinguni imeisha? Tumikia Bwana. Hata haijafika hata lentil, wewe unaondoka. Utaenda kulala, utanyeshewa huko, shauri yako. Sema sifi, nitaishi, nitangaze wema wa Bwana. Tamka maneno mazuri. Acha kuondoka, sijui kama nitafika kesho. Nani amekwambia? Sema nitaishi nitangaze wema wa Bwana. Kisirani ninaondoa kwa jamii yangu, kwa maisha yangu. Kifo mapema, ondoka, nitaishi. Kwa nini Mungu anasema na hesabu ya siku zako nitaitimiza? Kila mtu ako na hesabu hapa, utaishi miaka mingapi? Bwana atimize mahesabu ya maisha yetu. 27. Hao, hizi ni ahadi. Nitatuma utisho wangu utangulie mbele yako. Utisho, Mungu ataachilia utisho. Sikia, wale wenye ukoma waliokuwa kule katika kambi malangoni mwa mji, maandiko yanasema walipoweka maamuzi, walipoanza kutembea, Mungu akatuma utisho mbele yao. Washami waliposikia walidhania kwamba ni jeshi linakuja kwa ajili ya kambi yao, wakatoroka, na ni wenye ukoma. Mungu akisema nitatuma utisho mbele yako, hakuna mtu anaweza kukusimamia mbele yako. Hakuna pepo wala majini wala wachawi. May God release that grace upon our lives. Utangulie, nami nitawafadhaisha watu wote watakaowafikia, nami nitawafanya hawa adui zako wote wakuonyeshe maungo yao, wakuonyeshe mgongo wao, yani kumaanisha watatoroka. Si upokee hili neno lililo kwa anga yako. Nasema pokea hili neno lililo kwa anga yako. Tumikia Mungu, pokea hii zawadi ya hili neno. Lifanye kazi kwa maisha yako, lifanye kazi kwa watoto wako, lifanye kazi kwa jamii yako, kuanzia leo katika jina la Yesu. Naomba utisho wa Mungu utangulie mbele yetu. Utisho wa Bwana utangulie mbele yetu. Tunapotoka katika nyumba hii, utisho wa Bwana ututangulie. Tunapoenda kutumikia Mungu leo, utisho wa Bwana ututangulie. Wale walio maadui watawanyike, wakatuonyeshe migongo. Magonjwa yatuonyeshe migongo, mauti ituonyeshe migongo, laana ituonyeshe migongo, kifo ya mapema ituonyeshe migongo. Pokea hilo neno in the name of Jesus. May the Lord do it so in our life. May the Lord apige muhuri haya maneno. Yaani nasikia nikwamie hapo nianze kudeclare. Nasikia nianze kutangaza hayo maneno katika anga. Inua mikono yako juu. Sema Bwana Yesu, kila adui aliyesimama mbele